Yes, habari, tumekutana tena kwa mara nyingine baada ya kumalizia mada ya kwanza ya uandishi wa insha. Leo tunaangalia kipengele cha pili. Kipi hicho? Leo tunaangalia uandishi wa barua. Uandishi wa barua. Ndugu mtazamaji, leo tuangalie uandishi wa barua. Yes, kwa nini uandishi wa barua? Kama nilivyoambia hapo awali, kwa sababu mada ambayo haibagui kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, lazima ujue kuandika barua. Cha kwanza ni nini? Kitu cha kwanza hapa inabidi tujue hivi kuna aina ngapi za barua. Wala haina haja kujua maana ya barua. Swali aliji barua ni nini? Huo utoto utasoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, hakuna swali linalosema barua ni nini, isipokuwa utaulizwa kuna aina ngapi za barua. Kwa hiyo sisi tunasomea mtihani, sio kujaza daftari. Twende sawa. Aina za barua. Kuna aina ngapi za barua? Kumbe kuna aina kuu mbili za barua. Kuna aina kuu mbili tu za barua, nazo ni, andika hapa A, chini andika B. A, barua ya kirafiki. A, barua ya kirafiki. Hii ndo aina ya kwanza ya barua, barua ya kirafiki. Hapo hapo unapewa swali, kwa jina lingine barua ya kirafiki inaitwaje? Baadaye utadondosha komenti yako uniambie kwa jina lingine barua ya kirafiki inaitwaje. B, barua ya kikazi. B, barua ya kikazi. Pia utadondosha komenti yako uniambie barua ya kikazi ina majina mawili tofauti na barua ya kikazi. Uniambie kwa jina lingine barua ya kikazi inaitwaje? Nitahitaji hayo majibu hapo baadaye. Sasa tuanze na ya kwanza. Barua ya kirafiki ni nini na vitu gani vya kuzingatia katika barua ya kirafiki? Barua ya kirafiki ni aina ya barua ambayo huandikwa kwa lengo la kusalimiana, kupeana taarifa mbalimbali au kupashana habari na kueleza hisia. Hiyo ndiyo maana ya barua ya kirafiki. Kwa ukiulizwa nini maana ya barua ya kirafiki, mwambie ni aina ya barua ambayo huelezea nini? Huelezea hisia, pia hutoa taarifa mbalimbali. Hiyo kwa kifupi ndiyo maana ya barua ya kirafiki. Kuna swali linakuja, taja mambo ya kuzingatia katika uandishi wa barua ya kirafiki. Ndio swali lao. Kuandika hapo, taja mambo ya kuzingatia katika uandishi wa barua ya kirafiki. Mambo yapi hayo? Au wanaita sehemu za barua ya kirafiki. Swali, taja sehemu sita. Kumbe kuna sehemu sita au kuna mambo sita ya kuzingatia katika uandishi wa barua ya kirafiki. Mambo gani hayo? Jambo la kwanza, anwani ya mwandishi. Jambo la pili, tarehe. Jambo la tatu, mwanzo wa barua. Jambo la nne, dhumuni la barua. Jambo la tano, mwisho wa barua. Jambo la sita, jina la mwandishi. Kwa ukiambiwa taja mambo sita ya kuzingatia, uyataje. Na swali lake ni la mtego. Anapokuambia utaje mambo sita, inatakiwa uyataje kwa mtiririko. Sio unaanza jina la mwandishi, tarehe, anwani ya mwandishi, unakosa. Panga jambo la kwanza mpaka la mwisho kwa mtiririko. Hiyo au hayo ndiyo mambo ya kuzingatia katika uandishi wa barua ya kirafiki. Twende barua ya kikazi. Barua ya kikazi ni nini? Ni aina ya barua ambayo huandikwa kwa lengo la kuomba kazi sehemu fulani. Barua ya kikazi ni aina ya barua ambayo huandikwa kwa lengo la kuomba kazi sehemu fulani au nini? Naomba ndugu mtazamaji uniambie, ukiacha kuomba kazi, barua ya kikazi inafanya kazi gani nyingine mbali na kuomba kazi?
Swali linakuja, taja mambo ya kuzingatia katika uandishi wa barua ya kikazi au sehemu za barua ya kikazi. Kuna sehemu 10. Kumbe barua ya kikazi ina sehemu 10 au kuna mambo muhimu 10 ya kuzingatia katika uandishi wa barua ya kikazi. Mambo gani hayo? Jambo la kwanza, anwani ya mwandishi. Kumbe jambo la kwanza, anwani ya mwandishi. Jambo la pili, tarehe. Kumbe jambo la pili ni tarehe. Jambo la tatu ni nini sasa? Kumbukumbu namba. Jambo la tatu ni kumbukumbu namba. Jambo la nne je? Anwani ya mwandikiwa. Kumbe jambo la nne ni anwani ya mwandikiwa. La tano je? Mwanzo wa barua. Jambo la tano ni mwanzo wa barua. La sita, kichwa cha barua. Kichwa cha barua. Linalofuata, barua yenyewe. Kumbe jambo linalofuata ni barua yenyewe. Imebaki mambo matatu. Ni yapi hayo? Na kuachia hilo swali unimalizie. Nimekutajia mambo 7 ya kuzingatia. Naomba jambo la 8, la 9 na la 10. Kwa hiyo kwenye kipindi kijacho nahitaji majibu. Naitwa Mwalimu Nyumba. Usisahau subscribe kwenye chaneli yetu. Kuna kitufe chekundu hapo chini, bonyeza ili upate kuyajua mambo mengi ambayo nakuandalia kila siku. Nawashukuru sana, asanteni sana.